Ah, mambo.
Poa.
Ah, mam.
Karibu nyumbani.
Ah, asante.
Eh.
Mam.
Mom. Amka usalimie Kidawa amekuja.
Ah. Eh?
Umeniletea dawa?
Ah, mam, sijakuja na dawa. Ah, bado natafuta pesa bado.
Ah, mom.
Venye sijapata.
Mom.
Pa mam.
Hebu tumwache apumzike kidogo.
Eh.
Njoo tuongee kidogo.
Ah, sawa. Mam, nakuja.
Saa bro, mimi niko na huzuni sana.
Mm.
Unaona venye madhe anakaa?
Naelewa.
Wiki 2 zimepita na hajakunywa dawa. Na unajua hii ugonjwa yake lazima tu iendane hivi na dawa.
Sikatai, unajua sisi. Manzi, unajua sio ati nakataa. Ni maisha venye imeenda. Manzi, hii corona imetumeza. Busy hakuna do, but najaribu tu sana.
Hii jaribu kwa sababu mimi ni venye sitaki kuongea akiwa hapo, lakini venye naona akiendelea hayuko poa.
Najaribu tu. Eh? Mm.
Madhe hayuko poa kabisa.
Sasa wacha nitang'ang'ana kabisa at least manzi nipate ka kitu.
Kwani kazi ilisimamishwa?
Eh, unajua sasa hatuendi job. Hatuendi job. Unajua hakuna venye mnaweza nyinyi wote manze, si story ya keep distance. Unaona? So manze job hakuna.
Saa mbona hii corona ilifika huku wake?
Sasa hatuna otherwise mpaka kwanza tutulie tuone venye itakuwa.
Saa madhe atafanya nini? Tutatoa wapi pesa? Na ni lazima tupate pesa.
Unajua saa kushughulika tu, kushughulika tu. Hatuna otherwise.
Hata kama bro akitafuta tafuta tu pesa, kwa sababu mimi sioni madhe akiendelea poa.
Mm. Sawa. Sawa, wacha niende, wacha nijue venye nitafanya. Sawa.
Ningoje jioni do.
Eh, nitakupigia. Ah, ah, ah,
Bro, jaribu. Unaona mimi nakaa na madhe na unafaa kushughulikia mambo ya pesa.
ah, sawa sis. Ah, poa sis. Sawa, sawa.
Ah, wacha kusema hivyo.
Poa, poa, usijali. Sawa, sawa, acha niende nishughulike. Poa.
Sawa. Sasa daktari amesema lazima mama yangu akunywe dawa. Na hakuna pesa kabisa. Tangu hii corona ianze, sijui pesa zimeendea ndugu yangu wapi. Nahurumia mama yangu sana maskini. Nasikia na misi ile maisha yetu ilikuwa ya kawaida. Wakati hatukuwa na mashida, wakati ndugu yangu alikuwa anatuma pesa za dawa. Sasa mamangu anaendelea kudhoofika tu. Wacha nipigie ndugu yangu, labda leo amepata kakitu. Wacha nimtafute. Ah! Mami. Mami. Mami.
Ah, rafiki.
Hey, aya, Kidawa.
Hadi aje? Ah, mambo.
Habari ya siku mingi.
Niko poa.
Eh, uko salama?
Eh, mazee na tu unaendelea. Umebarikiwa sana.
Hata ni vile nimesimamisha kazi juu ya hii mambo ya corona na nini na nini.
Eh. Okay.
Yeah.
Eh, mazee nimekaa huku, mazee niko na mashida. Bovu mazee.
Eh, eh.
Mazee nataka ka job.
Sasa bro, job kupatikana ndio shida. Unajua sasa watu hawawezi fanya kazi wakiwa wengi. Na vile serikali ilisema watu waanze kucongest mahali moja, nikasimamisha kazi mpaka hii maneno ishe bwana.
Mm. Ah, cheki cheki.
Mhm.
Mazee mimi niko na mashida mo mazee. Unaona huko wapi huko ushago? Mazee mazee hana dawa, anaumia, ni mgonjwa kabisa.
Mm.
2 weeks hajakunywa dawa mazee. Mazee nipe tu ka job.
Sasa mimi nitakusaidia.
Mazee nipe tu ka job nipate do.
Na sikida unakuwa msanii.
Sikia, sijakataa mimi ni msanii bado.
Hujasikia kuna pesa serikali imeachilia za wasanii? Kwani hujaingia kwa hiyo mashindano?
Nimeingia na hiyo clip bado nimecheza.
Eh. Eh.
Lakini unajua mazee hakuna nini, unajua saa tuko wasanii wengi wamecheza hiyo kitu. So mazee siko sure kama nitawin.
Ah, kitu ya maana ni kuwa na tumaini kwa sababu hata mimi saa hii sijakaa kwa sababu unaona sasa hata hii pesa ni ya loan bana. Hata hii material hata yenyewe sijalipa.
Mazee.
Nitakusaidia aje?
Madhe anaumia. Wiki 2 hajakunywa dawa manze. Nisaidie tu.
Sasa mimi sina. Vile utafanya, wewe kuwa na tumaini utashinda. Mungu atakusaidia. Kwa sababu hata mimi sijakaa. Hii matiri hata sijalipa. Si unaona siwezi kusaidia.
Ah, sawa. Ah, shukrani sana.
Jaribu tu kujua. Si unajua siwezi kunyima nikiwa nayo.
Sawa.
Hmm?
Kidawa!
Ah, mambo sis.
Poa mambo.
Eh, uko poa?
Eh, niko poa.
Eh.
Eh.
Nani huyo?
Ah.
Ah, kijana wangu Kidawa.
Ah.
Karibu sana, karibu sana nyumbani. Ah, nimefurahi sana kukuona. Mungu ni mwema.
Aha. Wewe madhe ukoje?
Eh, niko poa, angalia vile niko smart siku hizi, nimepona.
Uko good eh.
Eh.
Eh, kizizi mazi unaona ujinga.
Ah, karibu sana nyumbani, ingia tukule.
Kuna kukuja hivyo.
Msikilizaji, habari zinazotufikia hivi sasa ni kwamba mashindano ya msanii bora humu nchini Kenya yametia kikomo. Hii ni baada ya msanii George Njoroge anayejulikana kama Kidawa kuibuka mshindi wa shilingi 100,000. Maandalizi hayo chini ya serikali ya Kenya yalifanyika katika hoteli ya Shiners hapa jijini Nairobi. Ameweza kumshinda wasanii wengine kama Kizingiti na Eunice wa Gitaa. Habari zinginezo tutakujulisha baada ya muda usio mrefu.
Unaona venye hizo dawa zimekusaidia?
Zimenisaidia kabisa mwanangu.
Unaona venye umechangamka.
Ninaendelea vyema. Nashukuru Mola, nasikia vizuri kabisa.
Unaona huyu ndugu yetu venye ametusaidia haki, huyu mtoto wako haki. Na ulikuwa unachukia hii kazi yake ya usanii kabisa.
Hii kazi yake kabisa sikuwa naona usanii ikimpeleka mahali, lakini Mungu, nashukuru Mungu kabisa kwa yale amenitendea.
Hiyo pesa ya usanii ndio imefanya hizi dawa zako zote zipatikane.
Kweli.
Eh, na unaona venye mama huko unaendelea vizuri.
Ah, nashukuru Mungu kabisa. Mungu amembariki na amemwendelesha kwa biashara yake ya usanii.
Eh, kwa sababu serikali inatambua usanii hii Kenya yetu. Eh.
Kweli, hii serikali yetu ni nzuri sana. Hata hii kazi yake ya usanii iendelee na impeleke mbali.
Amen. Unaona sasa mam, na hii corona hakuwa na kazi ingine isipokuwa ni serikali yake imemsaidia na hii kazi yake ya usanii. Mimi singeona, sijui mama angefanya aje.
Ah, tunashukuru Mungu kabisa. Mungu aendeleshe hii kazi yake ya usanii na hii serikali ibarikiwe.
Ah, kunywa chai mama.
Asante.